Nitie upele. Ondoka.
Shekhe, masuala ya Mungu hayo, ndoa njema, jambo jema kutoka kwa Mungu Sheikh.
Tena kwa kweli nitakupisha kigoda.
Subhanallah.
Nitakupisha kigoda. Sitaki mdogo wangu aolewe na yule kijana. Ni heri nilale naye mwenyewe. Ndio nimesema.
Oh, inna lillahi, kazi ngumu kweli kweli.
Tena ngumu kweli. Sheikh Side. Ah, samani. Sheikh Saidi. Ngumu kweli nimekuta jina la mtoto leo Side. Samani Sheikh Side.
Oh.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, maana huku kwetu
Samahani dada yangu.
Bila samani.
Ah, mimi ni mgeni katika hiki kijiji, lakini kuna watu nawatafuta. Masela, wahuni. Oi, oi.
Wahuni? Kaka, unavuta bangi?
Sio kumuulizia msela maana yake ni unavuta bangi. Midomo miekundu hii, midomo hata sio mieusi. Wavuta bangi midomo yao inakuwa mieusi, ushaelewa? Mimi sivuti bangi. Mimi ni mstaarabu, mtoto wa Sheikh Imamu yeye.
Ah, afadhali Hanifa nimekutana na wewe. Hanifa, nasikia wewe unataka kuolewa na unajua mimi kama nina mahusiano na wewe muda mrefu Hanifa. Kipi kimekufanyisha ukubali uolewe na huyu mgeni?
Hivi wewe ni muoaji kweli? Una kazi hapa kijijini, una pesa hapa kijijini, isitoshe unaishi kwa wazazi wako. Kila siku nikikwambia nataka nije, unaniambia wewe usije, mama yupo nyumbani. Sasa penzi langu nataka nikupe kwenye miogo.
Lakini Hanifa, huo ni ukweli wangu. Kijiji kinajua chote kinajua kwa mimi nakaa na mama yangu. Sasa nikwambie Hanifa, mimi nina nyumba, mimi ninayo nyumba naitoa wapi Hanifa? Alafu ni mtu ametoka mjini, humjui tabia zake. Unaniacha mimi Hanifa ambaye nina mapenzi na wewe. Hanifa, mimi nakupenda unajua Hanifa.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'a.
Imamu ndo anakaa sawa. Ah ah, Sheikh Imamu Isa. Mtoto wa Sheikh Imamu Isa mie. Ushaelewa? Siwezi kuvuta bangi. Shida yangu natafuta uza bange ili wale unajua wana miguu wakishavuta bangi. Pale nyumbani maji yamekwisha. Nataka waende kunifuatia kisimani na walipa hela. Mimi nimetoka Dar es Salaam, Handsome Boy East Africa.
Aha. Basi mbona njia hii hapa hii?
Hii
Ehe, njia hii unakunja. Umeona hapa kwenye minazi pale? Unakata kidogo umefika.
Ah, hii kwenye minazi kwa. Ah, nyumba hii hapa hii.
Eh.
Sawa, asante kipindi. Eti kipindi. Bado ameweka kipindi umenichanganya.
Kaka. Wewe umetokea mjini?
Eh. Tena nimetokea Tabata, sehemu ya kula bata.
Ni mzuri.
Hanifa, utakuja kunijutia Hanifa. Ah.
Mwanaume kashatokea anahitaji kunioa. Niache na maisha yangu.
Hanifa.
Ndo
Hanifa, yuko Hanifa kuniambia mimi.
Matatizo imekuwa balaa. Maugomvi kila siku jamani. Mashemeji upigana kugombana.
Tangu nizaliwe ndo nimesifiwa leo.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya.
Wewe mwenyewe mzuri vile vile.
No, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma.
Odi. Oya, vipi mwamba? Shwari. Sasa kuna mtu mmoja nimekutana naye huko akanielekeza kwa muuza bange, ila akaniambia usinitaje kwa sababu sehemu ya bange sio sehemu ya kutaja tajana ovyo ovyo. Kwa hiyo yeye akaniambia niwe siri. Lakini nikiangalia sura yako mwanangu kama muuza bange. Sasa kaka, wewe ndo muuza bange?
Oya, mbona unayarusha mwanangu, sikuelewi. Wewe umekuambia nani mimi nauza bange?
Jamani kaka, sura yako inaonekana ya MC Machete, hiyo sura imekataa. Eh? Jamani, si sura salimu hiyo. Sawa, mimi sio askari wala sio usalama. Mimi nipo tu. Mimi mwenyewe navuta bange kitambo Dongtau. Ushaelewa? Sasa kuna mtu kajikanyaga. Kajifanya yeye ni mwenyeji wa huku, lakini kumbe hajui sisi tunatumia hela. Nikakutana hapo kuna dada mmoja hivi. Nimekutana naye hapo juu hapo. Nikamuuliza, eti hapa uza bange wako wapi? Akanielekeza kwako. Lakini lengo na madhumuni kuja kwako, kuna mtu nataka tumteke.
Kaka. Kaka.
Niambie dada.
Kaka, mbona unapenda kujitesa kwa mwanamke ambaye hana hisia na wewe?
Dada, unajua kama Hanifa nilikuwa nampenda sana dada yangu. Na sifikiri kama nitapata mwanamke mwingine hapa kijijini mwenye tabia kama za Hanifa, tukiachana na swala la kunisaliti.
Kama tatizo ni tabia, basi niachie mimi hilo swala.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'a.
Nataka tumteke, na kama tutamteka, yani siku moja tu asiwepo katika hiki kijiji, yani asilande. Na kulipa 6,000.
Wewe mwanangu naona umekuja kunizingua hapa. 6,000 6,000 hela gani? Unajua kazi ya kumteka mtu wewe unatania tania watu tu hapa.
Sawa, nitakuongeza shilingi 4,000 itakuwa 10,000. Unasemaje kaka?
Eh bwana, sikiliza mwanangu, usije hapa kimatani matani mwanangu. Ujue kazi ya kuteka mtu kazi kweli ujue. Sasa mimi ninachokwambia vipi, kama una hela au sio? Ongeza hiyo 20 hapo.
Nikuongeze 20,000 ili 30,000 au?
Iwe shilingi 20,000 ongeza 10 hapo.
Ah. Nikajua shamba kuna maboya, kumbe unatana akili timamu. Anajitambua. Anajua hela huyu. Sawa, msikia? Nitakupa hiyo shilingi 20,000. Lakini kazi yangu uifanye kwa ufanisi. Nakupa, sawa?
Ndio. Ni nani huyo? Na mshikaji yupoje yupoje?
Yaani huyo boya alivyo alivyo, ana bonge la pua alafu jeusi.
Lakini dada, kweli una uhakika utapata mtu ambaye ana tabia kama za kwake Hanifa?
Yeah.
Basi mimi nitashukuru dada yangu. Mimi itabidi nikuachie hilo swala.
Basi sawa.
Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa.
Yaani kwa sisi masela wauni tunasema ana pua la mbwa.
Ndio.
Jina lake anaitwa Garasa. Garasa ni karata ya mwisho kabisa kuilamba, na ukilamba umejikanyaga hiyo, lazima upigwe makonzi.
Ah, yule mtoto yule boya boya yule.
Ah, unamjua eh?
Toa sasa mapene mwanangu, mimi nikakufanyie kazi.
Mwekundu wa msi.
Ongeza hiyo hela kabisa mwanangu, mbona watu wa nusu nusu babu?
Kumbe watu wa shamba wanaijua hela, nikajua makolo. Nikajua katamka kiroba 12,000 unampa 8,000. Kumbe anaijua hela vizuri. Sawa mwanangu. Kesho mapema nataka nioe. Leo unatakiwa kumteka huyo mtu. Umeelewa?
Sasa hiyo mwanangu imekwisha. Mimi si ndo mzee wa kuharibu huku kijijini, wenyewe wanajua kabisa. Hao watoto waliotoka juzi juzi tu town hawasumbui wala nini.
Sawa, sema blaza, usinikazie macho. Umeelewa? Mimi mwenyewe sela uni.
Baridi mwanangu, hiyo imeisha hiyo.
Sheikh, jana nilipokwenda kazi yako nimefanya vizuri sana, lakini majibu niliyopata kiukweli yanasikitisha. Jamaa hamuogopi Mungu hata kidogo. Nimetumia maneno ya Mungu, lakini usijali, nitampa maneno line line na dawa, atanielewa na moyo wa dhati kusaidia. Wala usivunjike moyo.
Basi mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru sana na naomba unisaidie kwa sababu sina kuweza kusaidia zaidi yako. Naomba unisaidie mimi utapo.
Hamna shida. Inshallah. Dadangu. Vipi, mnafahamiana?
Hapana, lakini kuna siku nilishai kuonana naye tu njiani kwamba kwa sura yake naijua jua, lakini sio kwamba tunajuana sana.
Naomba msindikize.
Naomba nimsaidie dada.
Hamna shida Sheikh. Hamna shida.
Naomba nimsaidie tu ndio zamani jamani.
Twende twende Sheikh.
Kaka.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, Pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi,